Kaka, nilijua lazima utashinda.
Kaka Simbi, uwezekano mkubwa ilikuwa ni kushinda. Sasa kwa nini umempa ushindi mwana mfalme?
Dada, mwana mfalme ndo aliyeshinda. Mpeni hongera zake.
Simbi, usifanye sisi wote watoto. Tumeona ulichokifanya.
Mtukufu Mfalme, hawa vijana watatu waliopo hapo mbele yako ndio tuliowateua kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa. Tunahitaji baraka zako.
Ee mtukufu mfalme, ni mimi mwanao Ndele. Kuna jambo nataka niongeze katika kikao chako kitukufu. Ee mtukufu mfalme, Simbi ni miongoni mwa vijana majasiri. Nadhani aungane na hao vijana watatu ili kukamilisha jambo lililopo mbele yetu.
Hawa vijana wanne waliopo mbele yenu wanaenda kutafuta dawa kwa ajili ya mfalme, na safari wataianza kesho asubuhi na mapema. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa tuwaombee wapate kurudi salama. Na wasihi nyie vijana, njia mtakayopita mnapokwenda, hakikisheni hamrudi nyuma, hata kama mtakutana na kitu cha aina gani. Nendeni mpaka mfike salama. Sawa?
Nataka nikuonyeshe kwamba wewe hufai kuishi katika ulimwengu huu. Nataka ukakutane na kifo chako.
Mimi ninachojua, huu sio mwisho wangu. Nitashinda tu na lazima nirudi mzima.
Na wasihi nyie vijana, njia mtakayopita mnapokwenda, hakikisheni hamrudi nyuma, hata kama mtakutana na kitu cha aina gani. Nendeni mpaka mfike salama. Sawa?
Dada Smai! Dada Smai! We dada Smai! Dada Smai. Kumbe muda wote unakuita umekaa hapa. Kwa hiyo tangu nianze kuita unataka kuniambia ulikuwa unisikii?
Umeanza kuniita muda mrefu sana.
Eh.
Nisamee mdogo wangu, sijasikia chochote. Mawazo yangu yapo mbali.
Nishajua kinachokupa shida. Lakini huo ni uchulo tu. Mbona mimi namwamini kaka na najua atarudi tu na atazidi kuwa shujaa katika kijiji hichi.
Na mimi nalijua hilo. Anayenipa shida ni Ndele mwana wa mfalme. Hana nia nzuri na maisha yetu. Macho yetu yote yanamtazama kaka Simbi, kwa sababu ndio aliochukua nafasi ya baba. Anachokifanya yeye ni kumpa kazi hatari, na mimi ninavyoona maisha yetu bila kaka Simbi sio chochote.
Nimekuelewa dada, lakini tuiamini miungu na wazazi wetu waliotutangulia mbele za haki, watatulinda tu na tutakuwa wazima tu. Alafu mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo. Usiwe na wazo hayo mambo, kwa sababu ukifikiriacho ndicho kikujiacho.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Mimi nilikuwa nakuaga nataka nikatebe kuni, maana hamna hata kidogo.
Sawa, ngoja na mimi niendelee kufanya kazi za hapa nyumbani.
Usiwaze baadaye.
Sawa.
Baba, mimi siaminiani na hiyo hadithi yako. Ninachojua mimi, simba haogopi binadamu. Iweje simba anaogopa watu wawili eti kisa walikuwa kitu kimoja?
Siwadanganyi wanangu. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mkiwa kitu kimoja mioyoni mwenu, hakuna atakayewasogelea.
Kalikene, hebu shuka. Hujui kuna mchosha babako.
Ni kweli mke wangu, mimi ni dhaifu, lakini nguvu za kumbeba mwanangu hizo ninazo. Kikubwa ninachokiomba wanangu, pendaneni. Ndele, Zao, Kalikene ni mdogo wenu. Kama mnavyochukuliana nyinyi ni ndugu, hivyo hivyo mchukulieni, hata kama hamjazaliwa tumbo moja. Najua mtakuwa mmeyazoea maneno yangu, kwa sababu ninawaambia kila mara, huyu ni mama yenu, hata kama hajawazaa, na pia umri mnaendana, lakini ndiye aliyechukua nafasi ya marehemu.
Baba, mimi nawapenda kaka na dada. Siji kuwachukia kamwe.
We ni mtoto mzuri kwa sababu unawapenda wenzako. Uwe na moyo huo huo mwanangu. Jamani, kama mnavyoona hali yangu inazidi kuwa mbaya.
Siku hadi siku. Nikijiangalia siwezi kufika kiangazi ili nimkabidhi mikoba mtu mwingine, lakini mila na desturi zetu zinasema anatakiwa kupewa uongozi mtu anayetoka kwenye kaya yetu, ingawa atashikilia kwa muda mpaka kiangazi. Kama mtaona anafaa, mtamtawaza ashikilie moja kwa moja. Kama hafai, mtamchukua mtu mwingine kutoka kwenye kaya yetu. Anatakiwa kuwa bora. Akitawaza kipindi hicho, anatakiwa kuwa mpaka mwisho wa maisha yake.
Binti Mfalme, naomba tuondoke hili eneo, ni hatari sana.
Zola, maisha yangu hayana thamani tena kwa sasa, kwani mtu ambaye moyo wangu huwa unatulia kila nikimuona, ni siku kadhaa sasa sijamuona, na ukiangalia mbaya zaidi, ameenda sehemu ambayo ni hatari sana, sehemu ambayo mashujaa wengi wameenda na mpaka sasa hakuna shujaa aliyerudi. Zola, mimi naona bora nimfuate huko aliko.
Hapana binti mfalme, usiongee hivyo. Yule ni shujaa, ashai kwenda sehemu za hatari zaidi ya hizo. Sasa kwa nini asirudi? Baadhi ya watu washaienda na wakarudi na kuomba. Kuwa na imani, naye atarudi tu.
Kweli sijui kwa nini sikuwa na mawazo kama yako toka mwanzo, Zola. Kweli shujaa wangu atarudi, shujaa wangu lazima arudi.
Basi sawa, naomba tuondoke hili eneo, ni hatari sana.
Ishara ya kurudi ukiwa salama, tena ukiwa peke yako, na kwa kuashiria kama wewe ndo shujaa wa kijiji.
Nashukuru sana kwa mkufu huu. Pia namshukuru sana mfalme wetu wa sasa kwa kuendelea kuonyesha ushujaa wangu. Na ahidi nitamtumikia mpaka pumzi yangu ya mwisho. Iligimilo ni nyengo yedado nunyoko ukangalage ulimage ulalya kumwaka ukangalage ulimage ulalya kumwaka.
Kaka Simbi! Kaka.
Unaendelea kuonyesha ushujaa wako katika kijiji hichi. Kweli utaendelea kuwa shujaa katika kijiji hichi milele.
Dada, bila miungu mimi si chochote. Lakini Susi yuko wapi?
Susi ameenda kuteka maji. Ameenda muda mrefu kidogo. Naamini sasa atakuwa njiani anarudi.
Ah.
Ndiyo.
Ni nzuri eh?
Sana. Kaka, Susi huyo. Susi, fanya haraka njoo muone kaka kavalishwa mkufu wa ushujaa.
Ii, jamani kweli. Kweli jamani kaka. Nzuri?
Ni nzuri kweli?
Nzuri sana. Kaka, bado niendelee kuwa shujaa katika kijiji hiki?
Eh.
Nzuri. Alafu kaka, nasikia wanaoveshwa mkufu watachaguliwa kuwa wafalme. Unaweza ukawa mfalme unajua?
Susi, unaongea maneno gani haya? Hebu acha huo utoto wako. Na usirudie tena kuongea ujinga wako. Tena usije ukathubutu kuongea haya maneno sehemu nyingine. Umenielewa?
Ni kweli mdogo wangu. Maneno haya yakisikika kwa watu wengine, tutauawa sote hapa. Wewe endelea kuamini kwamba huu ni mkufu wa ushujaa. Sawa mdogo wangu?
Ukangalage ulimage ulalya kumwaka, ukangalage ulimage ulalya kumwaka.
Nataka mpambane, muonyeshe nguvu zenu zote pasipo kuhofia kitu chochote.
Pia namshukuru sana mfalme wetu wa sasa kwa kuendelea kuonyesha ushujaa wangu.
Eti nashukuru mfalme wa sasa kwa kuzidi kuonyesha ushujaa wangu. Kwa hiyo mimi ndiye ninayesababisha azidi kuwa shujaa?
Leo nilikuwa najisikia uvivu.
Matatu.
Yaani mimi mvivu?
Ndio, hapo vitu vingi unatudanganyaka.
Haya.
Afu kaka, sisi hapa tumechoka kwa wenyewe, tunakuwa peke yetu mchana. Tuletee wifi, unazeeka ujue.
Eh? Kwanza mimi bado mdogo.
Hadi mdogo wako wa mwisho amejua thamani ya wifi, wewe unasema bado mdogo.
Kwanza mimi sitaki kusikia hayo mambo yenu. Kwa sababu nilisikia mtu akioa tu huwa anawasahau ndugu zake. Mimi sitaki niwapoteze ndugu zangu.
Kweli bado mdogo.
Ah, kaka anatupenda.
Akili sana wewe. Napenda ndugu zangu.
Tumeweka sana ya mahindi kaka. Yamepungua.
Ah.
Alafu yamepungua yote.
Yatatusumbua sana.
Ah, Zao binti wa kifalme huyo anakuja.
Karibu binti mfalme kwenye kaya yetu.
Asante, nimekaribia. Asanteni nyote kwa kunikaribisha. Simbi, nakushukuru sana kwa kuzidi kuonyesha shughuli yako katika kijiji chetu. Leo nimekuletea zawadi itakufurahisha wewe pamoja na ndugu zako.
Binti mfalme, sidhani kama una haja ya kufanya hayo yote. Sisi ni watu wa chini sana. Sidhani kama tunastahili kupokea zawadi kutoka himaya ya kifalme.
Simbi, najua umechosha mikono yangu. Pokea basi. Asanteni nyote. Sisi hatuna muda wa kuendelea kukaa hapa. Kwa hiyo
Kaka Simbi, ni mara ngapi nimekuonya kuhusu ukaribu wako wewe na Zao mwana wa mfalme? Unajua unatengeneza matatizo ambayo baadaye tutashindwa kuyatatua. Haya.
Tamu.
Wazee wangu, katika kijiji hiki watu wameanza kupuuzia mila na desturi za kijiji chetu, na kwa kufanya hivyo ni kuudharau ufalme na uongozi wake. Mzee Bantu.
Naam, mtukufu mfalme.
Nakupa maagizo. Mtu yote atakayepuuzia mila na desturi za kijiji chetu achukuliwe hatua na apewe adhabu kali ili ufalme uheshimike.
Binti mfalme, Simbi nipo hapa. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Nashukuru sana kwa kusikiliza wito wangu. Nimefurahi.
Sema chochote binti mfalme, nitafanya kwa amri yako.
Sina chochote cha kukuamrisha zaidi ya kukuomba. Naomba nianze kwa kukuomba. Naomba unapokuwa na mimi kuwa huru. Naomba unichukulie kama mtu wa kawaida tu. Alafu niangalie usoni.
Nisamehe binti mfalme, mimi ni mtu wa chini sana, hustahili hata kushika mikono yangu, na hivyo sistahili kuvaa vitu kama vile.
Tafadhali Simbi, naomba upokee zawadi yangu. Na Nahitaji nikuvalishe mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Hapana binti mfalme, siwezi.
Simbi, inaweza kuwa watu wengine kweli wakakuchukulia wewe ni mtu wa chini sana, lakini wewe ni mtu wa thamani kubwa sana kwangu. Uthamani wako hauelezeki ndani ya moyo wangu. Mapigo yangu ya moyo yanapokwenda tofauti, kila nikikuona wewe lazima yatulie. Simbi, wewe ndiye mwanaume pekee ulifanikiwa kuushika moyo wangu. Endapo ukiamua kuutupa, hata maisha yangu hayafai tena katika hii dunia. Wewe ndio tabasamu la moyo wangu. Nakupenda Simbi.
Zao mdogo wangu, usiwe kama wanyama wa kufugwa ambao hawawezi kujiongoza mpaka waongozwe. Mara nyingi sana imekuwa nikukataza ukaribu na Simbi, lakini umekuwa unielewi. Yule ni mtu wa chini ambaye hata wazazi wake hawajai kuwa watumishi katika falme, hafai hata kuwa mlinzi wako, lakini bado unazidi kujisogeza kwake. Sikia Zao, sitaki kusikia wala kukuona ukiwa karibu na kaya ya kina Simbi. Tena nakuonya, sitaki kusikia wala kuona ukijisogeza kwa Simbi, na kama utakiuka hilo, nitatafuta njia nyingine ya kumuonya Simbi.
Zao binti mfalme, Simbi nipo hapa.
Nafurahi sana kukuona Simbi. Simbi, nilishakwambia unapokuwa na mimi unatakiwa kuwa huru. Hebu nyanyua kichwa chako juu, acha kujichosha. Afu niambie ulichojia.
Asante binti mfalme. Kilichonileta nimekuja kukupa shukrani kwa heshima unayonipa. Unanipa heshima ambayo nahisi sikustahili kupewa. Pia zawadi ulizonipa nimeshindwa mahali pa kuzihifadhi. Halafu binti mfalme, katikati yetu kuna ukuta mrefu sana, ukuta ambao hata kama tutalazimisha kuupanda hatuwezi kufika kileleni, na hata kama tutafika, tutafika tukiwa tumechoka sana. Hivyo naomba nisamehe binti mfalme.
Unamaanisha?
Namaanisha unachokifikiria binti mfalme. Samahani kwa yote.
Simbi, nilishakwambia wewe ndio mwanaume pekee ulioshika moyo wangu. Endapo ukiamua kuuacha, hata maisha yangu hayafai tena katika hii dunia. Kwa nini umeniokoa? Nasema kwa nini umeniokoa? Si ungeniacha nife. Nasema ungeniacha nife. Kama nimemkosa mtu ambaye ndiye malengo yangu, kwa nini umeamua kuniokoa? Mimi sifai tena kuishi kwenye hii dunia.
Sawa. Na mimi nakupenda pia. Kwa nini unataka kufanya hivyo? Nakupenda. Lakini hali halisi mwenyewe unaiona. Nitafanya nini mimi? Sawa.
Nakupenda Simbi. Nakupenda. Siwezi kuishi kwenye hii dunia bila wewe.
Sawa.
Sisi tunaondoka. Kakeni wakifika, mwambie himaya ya mfalme haichezewi ovyo. Na anachokitafuta madhara yake ni makubwa sana. Umenielewa? Umenielewa?
Olo
Olopo.
Zao binti mfalme, hali imeanza kuwa mbaya nyumbani kwa kina Simbi. Walinzi wa kifalme hawaishi na kuna muda wanaenda kufanya vurugu kaa kina Simbi. Kuna hatari.
Hiyo hali imeanza tangu lini?
Sina hakika imeanza lini, ila nahisi mfalme amegundua mahusiano yenu. Zao, Zao, Zao.
Olo.
Olopo. Je, nikupaka tena mdogo. Galikene.
Kaka, nimesikia marafiki zangu wakiniambia eti wewe haufai kuwa mfalme, ila Simbi ndiye anayefaa kuwa mfalme, eti kwa sababu yeye ni shujaa wa kijiji, na pia ule mkufu umemtoa kwenye hali ya kawaida na amekuwa na hadhi kama yetu.
Umesema rafiki zako ndio waliokuambia?
Ndio, tulikuwa tunacheza ule mchezo.
Hebu shuka. Nilikuwa nakuja kwako. Minong'ono ya watu inasikika kuhusu mkufu aliovalishwa Simbi. Eti ametoka katika hadhi ya chini na kuwa hadhi ya juu. Na kibaya zaidi anazungumziwa kuwa mfalme.
Samahani mtukufu mfalme kwa kutokujulisha hilo mapema. Ni kweli Ule mkufu aliovalishwa Simbi umemtoa katika hadhi ya chini mpaka hadhi ya juu. Na kuhusu ufalme inawezekana, lakini mpaka aoe kwenye familia yenu ya kifalme.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia? Nisingeruhusu hili litokee. Ona sasa mimi nifanane hadhi na Simbi, mtu wa chini kabisa yule, alafu pia awe mfalme. Umenikosea mzee.
Tukufu mfalme, lakini mimi sioni jambo la kukushtua hapo.
Huwezi ukaona, ila mimi ndiye ninayeona. Sikia, sintakubali mtu yule awe hadhi ya juu.
Kaka, tabia yako inazidi kunichosha. Kwa nini unapenda kufuatilia kaya ambayo haina makosa yoyote? Alafu madaraka yako isiwe fimbo ya kuwachapia wanyonge.
Hivi unajua naongea na nani?
Unajua naongea na kakaangu ambaye ni mfalme.
Kwa nini uniheshimu?
Wewe ndio umeanza kuto kuniheshimu. Kwa nini unyanyasie mtu muhimu kwangu? Alafu kumnyanyasa Simbi ni sawa na kunyanyasa mimi moja kwa moja. Simbi ndio kila kitu kwangu. Simbi ndio moyo wangu mimi.
Hivi unajua sipendi kusikia jina la huyo mjinga.
Unavyomwita Simbi mjinga, ujue unazidi kunikosea mimi. Alafu Simbi sio mjinga. Wewe ndio mjinga, tena mwoga kama mwanamke. Najua unachokiogopa. Najua unaogopa kwa sababu bado hujakamilika kuwa mfalme. Na ufalme wako ni wa muda mfupi tu. Na unajua fika, endapo Simbi akifanikiwa kunioa mimi, wananchi wote wa hichi kijiji wanaweza kumpendekeza Simbi kuwa mfalme wa hichi kijiji. Na wewe ukaikosa hiyo nafasi.
Zola, hebu niondolee mjinga.
Ubishi wako ndo chanzo cha hayo majeraha. Ungenisikiliza wala usingeyapata. Ila kwa sababu we ni mbishi, ndio maana umeyapata hayo majeraha. Hayo ndo malipo yako.
Dada, haya majeraha ni madogo tu. Umesahau nishawahi pata majeraha makubwa zaidi ya haya, lakini yalipona haraka.
Ni kweli, lakini kwa nini usiachane na binti mfalme?
Dada, natamani sana iwe hivyo, lakini Zao ndo amekuwa king'ang'anizi mpaka nimejikuta moyo wangu umeanza kuwa na hisia naye. Nikikumbuka maneno ya baba, aliniambia mpende akupendaye, kwa sababu ndiye atakayekuwa nawe kipindi cha matatizo. Dada, nampenda sana Zao, tena nampenda kuliko hata yeye anavyonipenda.
Wewe ndio ulioshika nafasi ya baba. Macho ya watu wawili yanakutazama wewe. Ni kweli na sisi tunatamani Zao au wifi yetu, lakini wewe na Mfalme Ndele ni wagomvi tangu mkiwa wadogo, hivyo hamwezi kupikiwa chungu kimoja. Kuwa na Zao ni sana kutengeneza matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kusababisha sisi tukakukosa mapema. Mgomvi wako ameshika mpini na wewe umeshika makali. Sasa sijui nani wa kumzuru mwenzie.
Mfalme, kutokana na unyanyasaji unaotokea katika baadhi ya kaya, watu wako wamekosa kabisa imani na wewe, na wengi wao wanajutia kifo cha baba yako, kwa sababu alikuwa anawapenda wananchi wake na aliongoza vizuri sana. Na kama utakuwa nakumbuka, kabla ya kifo cha baba yako kuna kitu alikuambia.
Mwanangu, nakukabidhi madaraka yangu, ingawa katika kipindi hiki hutatawazwa rasmi mpaka kiangazi. Katika kipindi hiki kifupi itaonekana asili yako, wewe ni mfalme wa aina gani. Imani yangu utakuwa mfalme mzuri, mpendwa na watu kama mimi baba yako. Upendo ni kila kitu. Ukiwapenda watu na wewe watakupenda. Upendo huficha mambo mengi, hata kama ni mabaya.
Nadhani nitakuwa umekumbuka. Nakuomba mtukufu mfalme, onyesha upendo kwa kila mtu ambaye yupo katika kijiji chako. Ingawa bado hujakamilika kuwa mfalme, lakini wewe ndiye mfalme wetu kwa kipindi hiki kifupi, na wewe ndiye utakayetawazwa na kuwa mfalme wetu maisha yako yote. Nadhani nitakuwa umenielewa.
Ndio, nimekuelewa.
Nashukuru mtukufu mfalme.
Wewe ni binti mzuri sana kwenye kijiji chetu. Nina imani huwezi kuongea uongo. Utatuambia ukweli mtupu. Kwa sababu wazuri siku zote huwa hawadanganyi. Haya, niambie, kaka yenu Simbi yuko wapi?
Sijui, na hata ningekuwa najua nisingekwambia.
Kweli nimeamini vizuri havikosi kasoro.
Nitapata shida mdogo
Zao, leo kuna zawadi nimekuandalia, ila sijui kama utaipenda.
Zawadi gani?
Nataka nikuimbie wimbo.
Alimbi.
Ndiena, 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 sindikalaga ndiena ela. Uzao iyena, usimbi iyena, uzao iyena, sitikalaga tiena ela.
Huu wimbo ni kwa ajili yangu peke yangu?
Ndiyo, ni kwa ajili yako. Au hujaupenda?
Nimeupenda sana. Nashukuru sana kwa huu wimbo. Naona kupitia huu wimbo nazidi kukujaza ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unazidi kufarijika kila siku kwa sababu ya uwepo wako. Nakupenda Simbi. Ila naomba unisamehe kwa sababu yangu naona kila siku unazidi kupata matatizo.
Zao, hata kama nitapata matatizo kiasi gani, na kuahidi siwezi kukuacha. Mimi ninachokiamini ni kukupa shukrani kwa kunipenda mtu kama mimi, mtu ambaye hakuna mtu mwingine aliyeona thamani yangu zaidi yako. Na kuahidi nitakupenda milele. Na kwa matatizo yanayonikuta, naamini ni kunikomaza kwa ajili ya kesho yangu.
Hapa sasa naamini moyo wangu haukukosea kukuchagua wewe Simbi. Kuna nini?
Hajapewa adhabu yote.
Ndiyo mfalme, tujaweza kumpa adhabu yote kwa sababu tulikuwa tunasubiri amri yako.
Mmemweka wapi?
Tumemweka katika msitu wa Ibuma na tangu tumkamate hatujampa chakula wala maji.
Mmefanya vizuri sana. Inatakiwa afe kifo cha kujuta ili iwe fundisho kwa wanaoenda tofauti na himaya ya kifalme. Nataka nimuonyeshe kuwa yeye hajazaliwa kuwa juu. Yeye ni mtu wa chini tu na atabaki kuwa chini milele na milele. Nenda kaweke ulinzi wa kutosha ili asije akatoroka. Umenielewa?
Eya mtukufu.
Binti mfalme, hauruhusiwi kuwa eneo hili, ni hatari kwako, naomba uondoke.
Tono, naomba nafasi, nihitaji kuongea na Simbi.
Hairuhusiwi mtu yoyote kuongea na Simbi zaidi ya mlinzi mkuu Bono au mfalme mwenyewe.
Lakini kumbuka hata mimi ni mdogo wa mfalme.
Hilo nalitambua, lakini kumbuka na mimi nafuata amri ya wakuu wangu. Naomba uondoke eneo hili.
Binti mfalme, umekujaje hapa?
Bono, tafadhali nakuomba, nihitaji kuongea na Simbi. Naomba nisikie hata sauti yake tu. Simbi wangu mimi, naomba nione hata sura yake, roho yangu iridhike.
Samahani binti mfalme, hilo jambo haliwezekani, hutakiwi kuwepo eneo hili.
Hilo nalijua Bono, lakini naomba nisikie sauti yake tu. Nikimsikia nitaondoka mwenyewe eneo hili. Bono, naomba unisaidie, naomba ruhusa yako tafadhali.
Sawa, nimekuruhusu, lakini usichukue muda. Hutakiwi kuchukua muda mrefu kabla jua halijapiga hatua na umeshamaliza shida zako.
Asante. Simbi, mzima wewe?
Zao, mimi mzima, hukutakiwa kuwa hapa.
Naomba unisamehe Simbi, najua haya yote unayapata kwa sababu yangu.
Zao, nilishakwambia wananiimarisha kwa ajili ya kesho yangu. Haya ni mapito tu na yana mwisho wake.
Sijaelewa maana wewe kunileta hapa. Unataka kuniambia nini?
Bono, wewe ni kijana mzuri sana. Nadhani kila mwanamke katika kijiji anatamani sana kuwa na wewe.
Sawa, nimekuelewa na asante kwa kunipa sifa hizo, lakini nataka nimtume Tono akaleta walinzi wengine kwa ajili ya kumlinda Simbi.
Hicho ndo nafikiria kuliko unachokuonyeshea.
Na unanipotezea muda.
Ni kweli utaona nakupotezea muda kwa sababu hujui thamani yangu. Mbona kwa sio muelewa wewe na uthamini wenzio na kuwapa wanachokihitaji, ila unajiangalia wewe tu. Na kuhakikishia nitakuchukia mpaka mwisho.
Mfalme anakaribia kufika. Ole wako mwambie kuwa mimi nilikuwepo wakati Zao na Simbi wanapotoroka.
Kwa hiyo huyu mjinga ndiye aliyesababisha Zao na Simbi wasogeleane mpaka wametoroka.
Ndiyo mtukufu mfalme.
Nataka apigwe viboko 30. Na kuanzia leo sio mlinzi wa kifalme. Na mkimaliza kumpa adhabu, nataka Zao na Simbi watafute popote walipo. Ndio mtukufu mfalme.
Dada Smai, umesharudi kutoka?
Nimerudi muda sio mrefu. Vipi ulikotoka? Una taarifa zozote kuhusu kaka Simbi?
Yaani kila ninayemuuliza anasema hajamuona kabisa. Sijui labda wewe umesikia chochote.
Sio tofauti na jibu lako. Sijui kaka yetu yuko wapi. Na tangu amempata Zao anatupa shida sana.
Tuiamini miungu yetu, atarudi tu. Naomba tumwangalie mpaka kesho. Kama atarudi, basi tukatoe taarifa kwenye uongozi wetu wa kijiji.
Sawa.
Tatizo lako dada, una mawazo sana. Kaka yetu sisi shujaa, atarudi tu.
Ni kweli sisi.
Samtaki kutuambia kaka yenu Simbi yuko wapi? Tutawaua nyie na mji wenu tutauteketeza. Kuguso.
Zao. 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 Amka. Zao. Inabidi tuondoke. Nahisi wadogo zangu wako kwenye matatizo. Nimeota ndoto mbaya sana.
Hatuwezi kuondoka muda huu Simbi. Wewe mwenyewe unajua hapa tulipo ndo sehemu salama. Hatuwezi kwenda sehemu nyingine yoyote, tunaweza tukapata matatizo. Naomba uwe mvumilivu tu. Mimi ninaamini wadogo zako watakuwa salama.
Tatizo ndoto niliota Zao.
Hiyo ndoto tu, usitilie maanani sana. Wasingekuwa ndugu zako, wala nisingekuruhusu uende kwenu, lakini kwa sababu ya ndugu zako, wewe nenda tu.
Usijali Zao, mimi nitakuwa sawa. Hofu ni kwako tu.
Mimi nitakuwa salama tu. Napenda nikuona unavyoenda.
Hapana Zao, mimi siwezi kuondoka alafu nikuache wewe hapa.
Tuondoke pamoja basi, si kila mtu anaenda njia yake.
Basi sawa.
Mfalme, mimi sidhani kama kweli unakumbuka usia wa babako. Upendo aliokuwa akiuzungumzia sioni ukiufanya. Zaidi naona ukionyesha ukatili. Umeamua kumwekea ulinzi mdogo wako ili asiondoke katika eneo hili. Hivi hujui kuna mnyima haki zake za msingi? Mwache afanye anachokitaka, awe huru na yeye.
Mama mdogo, Zao chochote atakachotaka niko tayari kumpatia. Lakini sio kuwa na Simbi.
Kwani Simbi ana kasoro gani mpaka unamchukia kiasi hicho?
Yeye ni mtu wa chini. Kama hawezi kuwa sawa na mimi. Yeye anataka mchukue mdogo wangu ili awe sawa na mimi. Hilo halitawezekana. Na sasa hivi nataka kumuozesha Zao katika falme nyingine na sio na Simbi.
Kwa hiyo unataka mdogo wako akose raha kwa ajili ya maamuzi yako binafsi?
Na sasa unazidi kunichosha. Nimesema chochote atakachotaka niko tayari kumpatia. Lakini sio kuwa na Simbi. Sitaki mjadala kwenye hilo.
Zao, nimekuletea chakula. Naomba ule. Sasa unafikiri kama hauli utaishije? Kumbuka ni siku ya pili sasa, hujaweka chochote mdomoni.
Toa hicho chakula. Mimi sitaki kula.
Unanipa wakati mgumu Zao. Mimi mwenyewe nikitaka kula chakula hakifiki mahali pake.
Zola, please, chukua hicho chakula. Alafu usishughulike na mimi kuhusiana na chochote.
Hapana binti mfalme, usiseme hivyo. Hujawahi nichukulia mimi kama kijakazi wako. Wewe unanichukulia kama ndugu yako, na mimi hivyo hivyo nakuchukulia. Unapokosa furaha wewe, na mimi nakosa furaha. Maumivu unayoyapata natamani hata kuyabeba mimi. Tafadhali Zao, naomba ule. Zao.
Mbona umepata watu wanaokujali, lakini unang'ang'ania kuwa karibu na watu ambao hawaelewi. Watu hawakujali kiasi hicho. Mdogo wangu, usione kama nakutesa, ila najaribu kukulinda.
Unilindi kaka, ila unazidi kunigandamiza na kuumiza moyo wangu tu. Kumbe unipendi, hakupendi kabisa kuiona furaha yangu. Unachopenda wewe ni kuona machozi yakauki machoni pangu.
Mimi sipendi kuona machozi yako, ila ni kwa sababu hupendi kunisikiliza ndio maana matatizo yote haya yanakupata. Nafanya mawasiliano na himaya ya kifalme ya kijiji cha Isandula. Nataka kukuozesha na mtoto wa kifalme katika himaya ile.
Asante kwa kutaka kuniua. Kuto kuniruhusu mimi kuwa na Simbi sasa na kuniua. Nikimkosa Simbi katika maisha yangu nitakuwa sawa sawa na mwili unaotembea wakati moyo umezikwa. Kaka, Simbi ndio mwanaume pekee anayopelekesha moyo wangu. Natamani nikuoneshe kitu. Unaposema watu wa chini, jua nao ni watu kama wewe. Pia naomba nikukumbushe maneno ya baba kuhusu upendo. Alichokuwa akimaanisha baba ni kwamba unatakiwa kuwapenda watu wengine kama unavyojipenda wewe. Lakini tatizo lako unajipenda wewe tu kaka.
Wewe ongea sana, lakini siwezi kukuruhusu uwe na Simbi. Siwezi.
Kaka, basi nitafanya mpango wa kukukumbusha tu wosia wa baba.
Wala usihangaike kunikumbusha, nakumbuka sana. Zola, hakikisha anakula huyu.
Sawa.
Haijalishi nitachelewa kiasi gani, ila nitafika tu. Simbi, nafurahi sana kupata mwanaume anayenisikiliza kama wewe. Najua umenisubiri kwa muda mrefu sana. Naomba nisamehe kwa kuchelewa.
Zao, ulivyomtuma Zola alinipa taarifa za kuwahi na kuchelewa. Kwa hiyo haijalishi ungechelewa kiasi gani, ningekusubiri.
Simbi, lakini nimepita hapa kwa sababu tangu umekuwa na mimi umekuwa ni mtu wa kupata matatizo tu. Hakuna siku hata moja ambayo umeshapata furaha. Ila leo nilikuwa nahitaji iwe siku yetu ya kufurahia penzi letu. Ingawa sihitaji ishie hapa, lakini lazima nifanye kitu kwa ajili ya kumfanya mtu ajue thamani ya watu.
Zao, leo umekuja tofauti sana. Unanifanya niwe mgumu kuelewa.
Simbi, namaanisha nimekuletea mwili wangu, nahitaji nichezee utakavyo.
Zao, unachokiongea ni hatari sana, na mila na desturi za kijiji chetu haturuhusiwi kufanya hayo mambo mpaka tuwe tumeoana, na kama tutafanya hivyo tutakuwa hatarini zaidi ya hivi tulivyo.
Simbi, wewe ni mwanaume makini sana, lakini kuna wakati unatakiwa uvunje mipango ya watu ili kufanya moyo wako uwe na furaha. Tafadhali Simbi, moyo unahitaji, naomba unisaidie.
Zao! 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 Jamani nisaidieni! Zao! Jamani nisaidieni! Nisaidieni! Zao! Jamani Nisaidieni! Naombeni msaada huku jamani! Msaada!
Zao, Zao, amka basi. Amka basi. Zao, kwa nini jamani? Kwa nini Zao umeamua kufanya hivi? Zao.
Zao mdogo wangu. Kaka yako niko hapa. Nisikilize japo kidogo. Zao. Zao. Nataka mjinga asiachwe. Na wengine mkakamate ndugu zake wote.
Niacheni, sitaki mimi, sitaki, sitaki. Niacheni, niacheni, nimesema, niacheni, niacheni. Zao, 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 niacheni, nimesema sitaki. Sitaki. Niacheni, niacheni, niacheni. Niacheni, nimesema. Zao, Zao.
Mzee bana,
Amen, mfalme.
Kabla mdogo wangu hajazikwa, nataka nione maiti za hao watu. Nataka wauawe hapa hapa. Wameniulia mdogo wangu hawa.
Mtukufu mfalme, mila na desturi za kijiji chetu, mpaka ushahidi upatikane ndipo nafaa mtuhumiwa kupewa adhabu. Lakini watuhumiwa waliopo mbele yetu hatuna ushahidi nao. Kwa hiyo mpaka tupate ushahidi ndipo tutatoa adhabu.
Unabishana mimi? Hujui mimi ni nani? Mimi ndio mfalme katika kijiji hiki. Nimetoa amri hao watu wauawe. Wewe unanipa sababu zisizo na msingi.
Nisamehe mtukufu mfalme, ila siwezi toa adhabu kwa hao wote.
Aha, huwezi. Sasa mimi ndio nitakao waua kwa mikono yangu mwenyewe.
Asante kwa kutaka kuniua. Kuto kuniruhusu mimi kuwa na Simbi sasa na kuniua.
Umekumbuka?
Kwa nini unataka kuwaua watu ambao hawana makosa yoyote? Wakati wewe ndio uliyeniua. Umeniua wewe kaka.
Ni kweli mdogo wangu, mimi ndio niliyekuua. Nimekuua mzee bana. Jamani, mimi ndiye niliyemuua mdogo wangu. Nipeni adhabu mzee bana. Ushahidi umekamilika. Mimi ndiye niliyemuua mdogo wangu. Shika hiyo unichome na uniue. Niue! Niue nimesema! Nasema niue! Niue! Nimemuua mdogo wangu. Nimemuua mdogo wangu. Niue! Nimemuua mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Bono na Puguso, nyanyueni mfalme mpeleke ndani.
Mfalme aliyopo mbele yako anaitwa Eneli, ni mgeni katika kijiji chako. Nimekuja kumtambulisha ili upate kumfahamu, kwa sababu amekuja kuomba kuishi katika kijiji chako. Anaomba yawe makazi yake ya kudumu.
Unaitwa Eneli?
Ndiyo, mtukufu mfalme.
Unaomba kuishi katika kijiji changu. Uko mwenyewe au kuna ndugu uko nao?
Niko na mdogo wangu anaitwa Neema.
Yule pale.
Dada Zao.
Sawa. Umekuja? Uko mzima? Sawa.
Huyu haitwi Zao, huyu anaitwa Neema.
Anaitwa Zao mdogo wangu. Ndiko kwa umeteseka sana. Umepungua.
Dada, mimi sielewi ni Zao tena.
Huyu ndo mdogo wangu niliyekuwa nikimzungumzia, mtukufu mfalme.
Mnasema mnataka sehemu ya kuishi. Mtaishi hapa, mtakula hapa, mtalala hapa na mtaishi kama watoto wa kifalme.
Olo opo.
Zao. Zao. Huyu ndiye aliyekuwa mpenzi wa Zao. Walipendana sana. Simbi, hata mimi nilipomuona Neema niliamini kabisa ni Zao, kama unavyoamini wewe, lakini sio Zao.
Hapana, namjua vizuri sana Zao. Huyu ni mwenyewe kabisa.
Hata mimi sikuamini kama ambavyo huamini wewe.
Zao, umekuja tena machoni pangu, lakini naambiwa sio wewe. Moyo wangu ulikuwa umeanza kufurahi, lakini umeanza kuuma tena. Maisha hapa duniani bila wewe mimi siyawezi.
Natamani nikufuate huko ulipo ili tuishi pamoja, maana nahisi ni kuzuri sana. Kwa nini hutaki kurudi? Zao.
Ninachokiamini, Neema amekuja kwenye maisha yetu, ametumwa na Zao. Alafu wewe kwa umeona sehemu hii ndio ya kuja mara kwa mara. Badilika bwana, badilika. Pia inaonyesha kama hauli vizuri, hali yako inadhoofika.
Nisamehe mtukufu mfalme.
Wewe ni mtu muhimu, watu wengine wanakuangalia wewe.
Zao, asante kwa kunifikisha. Nimefurahi sana kuwakuta nyinyi wote hapa. Kwanza naomba nikae katikati yenu, kwa sababu nahitaji kuwa Zao sasa. Yaani wewe kaka na wewe mpenzi wangu, sitakuwa vizuri jamani?
Sawa.
Kaka, kwa hiyo upo tayari mimi na Simbi tuweze kuoana?
Nipo tayari, hata mkitaka kuoana leo.
Simbi, na wewe upo tayari mimi niwe mkeo?
Eh? Yaani nipo tayari hata sasa hivi.
Kiukweli, baada ya mateso ya muda mrefu duniani, sasa naona nimefika paradiso, tena paradiso yenye amani. Hii ndio furaha pekee niliyokuwa nikiitafuta katika maisha yangu.
Mbona umetuacha njia panda? Hatukuelewi.
Mimi katika kijiji nilichotoka, mtoto wa mfalme alitokea kunipenda sana. Alikuwa anahitaji kunioa ili niwe malkia wa kile kijiji, lakini ndugu zake hawakuweza kukubaliana na mimi. Walinifanyia kila aina ya visa ili waweze kunioa. Walinitesa, walininyanyasa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, mtoto wa mfalme alifanikiwa kuoa mwanamke mwingine ambaye ndo malkia wa kile kijiji kwa sasa. Lakini ndugu zake hawakuacha kunifuatilia. Hapo ndipo dadangu alipofanya mpango wa mimi na yeye kutoroka kwenye kile kijiji na kuja huku. Lakini nafurahi sana, nimefika kwenye hichi kijiji, nimekutana na watu mnaonipenda na kunijali.
Kinachotakiwa takiwa muoane mapema, kwa sababu wewe unatakiwa kuwa malkia wa kijiji hiki.
Malkia, unamaanisha nini?
Wewe unaolewa na Simbi. Simbi ni mfalme baada yangu.
Mfalme, mimi ni mtu wa chini sana, siwezi kuwa mrithi wako.
Simbi, wewe na Zao mmenionyesha kwamba siwezi kuwaongoza wanakijiji. Kama nilishindwa kujua anachotaka mdogo wangu, basi siwezi kujua wanachotaka watu wengine. Na kama nilishindwa kuonyesha upendo kwa mdogo wangu, basi siwezi kuonyesha watu wengine. Simbi, kiangazi kinakaribia. Wewe ni mfalme utakaoongoza mpaka mwisho wa maisha yako.
Nafurahi sana kupata kaka kama wewe. Mambo mengine tutaongea siku nyingine.